Habari mdau, kwa jina naitwa Mr. Mangula. Leo nataka tuendelee kuchambua nyumba namba ID 7786, nyumba vitatu inayotumia tofali 830 kwenye kuta na 553 kwenye nini? Kwenye msingi. Kwa ni nyumba ambayo vyumba vitatu inayotumia tofali around 1400 na bati around 62. Hii nyumba imedesign nyumba bora. Ni nyumba nzuri inayovutia kama unavyoiona, ina rangi fulani ya njano fulani inayovuta, ni nyumba ya kisasa lakini bado ni nyumba ya gharama nafuu. Just note, unaona madirisha yalivyopanda, yamepanda mpaka juu, urembo mzuri, Tanga Stones. Kuna radha nzuri kwenye bati, nyumba nzuri inavutia, ni ya style fulani. Check these verandas, nguzo za veranda hizi. Can you imagine it? How beautiful it is. Jenga nyumba yako, bado ni nyumba ya gharama nafuu. Hii nyumba inahitaji kiwanja kisipungue mita 14 kwa mita 17. Ukubwa hii nyumba ina mita 12 urefu, alafu ina mita 9 upana, square mita 99. Can you imagine? Bati 62 na mambo mengine unaweza ukasoma uweze kuelewa. Hapo nyumba vyumba vitatu. Nzuri, inavutia, inapendeza, pazuri, inavuta. Jenga hivi hivi, jenga kama ramani inavyosema. Nunua ramani ujenge kama ramani inavyosema, uweze kufurahia nyumba yako. Tuangalie ramani yetu jinsi ilivyo, tuichambue tuweze kuelewa vizuri. Okay, hapa ni tunaingilia hapa lounge veranda. Ni veranda ya lounge, tunaingilia hapa pap, then tunakuja sebuleni hapa ambapo ni open kitchen kama kawaida, ambapo hapa kuna sebule, hii sehemu ya TV, alafu hapa pia kuna jiko. Kuna sehemu ya jiko na kuhifadhi vitu, alafu maeneo ya hapa ni sehemu ya kulia chakula, alafu kuna makabati fulani vya ya pembeni kuweka vyombo au kama utaweka vitabu vyote vile pale. Alafu ukitoka nje hapa tunakutana na nini? Ni veranda ya jikoni. Kwa ni nyumba nzuri, open kitchen, American style. Haya, ukija kwenye corridor huku unakutana na upande wa kulia chumba cha master na choo chake pale. Alafu ukija huku upande wa kushoto unakutana na chumba cha kwanza, alafu pia kuna chumba cha pili ambacho ni kitanda cha 5 kwa 6 na kabati na kimeza kama cha kusomea fulani pamoja na night table. Kwa ni vyumba ambavyo sio vidogo, viko katika standard fulani ambayo ni nzuri kwa ajili ya nyumba yako. Kwa ni nyumba ya vyumba vitatu. ID namba 77, 77 ngapi? 7786, vyumba vitatu. Tuangalie, twende tukaangalie makadirio ya gharama. Makadirio ya gharama kujenga nyumba hii, msingi unaenda around milioni 6,700,000. Kumbuka hizi ni gharama ya vifaa plus ufundi. Kuta ni milioni 4,600,000. Zege, mambo ya linta na maveranda around milioni 3,200,000. Haya ni makadirio ya haraka. Paa around milioni 8,700,000. Kumbuka ukishafika paa hii ni boma, unaweza ukahamia afu finish ukafanya kwa unaimalizia. Kumbuka kujiunga wanachama, jiunge wanachama kwenye website yetu uweze kuona makadirio ya finishing kama inavyofanya hivi. Jiunge wanachama uweze kuona makadirio ya finishing kama inavyofanya. Utaenda hapa kwenye menu membership au sehemu yote ambayo imeandikwa membership kwenye website, just jiunge, utaweza kuona makadirio ya gharama. Sasa mpaka kwenye paa ina gharimu shilingi ngapi? Ukija kuangalia jumla yake hapa, kujenga boma la hii nyumba inaenda around milioni 23. Kumbuka haya ni makadirio. Inaweza ikapanda ikashuka plus or minus. Na kumbuka ni kwa vifaa plus ufundi. Fundi wako mzuri, unaweza kumkodi fundi toka kwetu Makazi, anakuja kujengea popote pale Tanzania, Kenya, Uganda, lakini pia na ujenzi unapoendelea tunaenda kuratibu ujenzi wako na ndio kuwasiliana na fundi na wewe ili kuhakikisha kama kazi inakwenda vizuri. Lakini pia ni kwa mtu yule ambaye ananunua anajenga kwa bila kuchakachua, sio kama anajenga mtaani utasema amejenga kwa gharama shilingi milioni 15, lakini sisi tunakufundisha hapo ujenge nyumba nzuri inayovutia kama inavyoonekana. Kwa hiyo itaenda around milioni 23 kujenga boma. Fahamu gharama nyingine ya finishing, jiunge wanachama kwenye website yetu. Hii milioni 23 kwa mtu atachukua mkopo benki, labda unataka kuchukua mkopo kwa muda wa miaka mingapi? 10. Basi riba yako labda tuassume sijui benki yako inachaji riba ya asilimia 15, basi kila mwezi utakuwa unalipa 300,000 na mshahara wako usipungue milioni 1 na kama 50,000 hivi. Unaweza ukaangalia kama unataka kulipa miaka 20, basi mshahara wako usipungue 700,000, utakuwa unalipa 257,000. Hiyo ni average kukupa mwanga. Kwa wale wawekezaji wanataka kufanya kilimo, labda unataka ulime nini? Mahindi. Unataka kulima kwa muda gani? Misimu mitatu.
Basi ulime ekari 18 kwa kila msimu, kwa jumla misimu mitatu utaweza kupata milioni 23. Kama ni unataka kulima maharage basi tuachie misimu miwili, lima ekari 9 kwa muda wa misimu miwili, kwa misimu miwili utapata milioni 1.4 kwa kila msimu, kwa kila ekari. Haya, twende kwa yule ambaye unafanya biashara ya nini? Unafuga ng'ombe wa maziwa kwa msimu mmoja. Wewe fuga ng'ombe wawili, kila ng'ombe ana faida ya raundi ya milioni kama 5 kwa msimu mmoja. Haya, twende kwa yule mwingine nyama, kuku wa nyama, basi kwa msimu miwili basi fuga kuku 6,400 misimu miwili. Kwa ni makadirio. Gharama za ufundi, mafundi unaweza kwa kodi hapa hapa makazi, tunao mafundi wazuri ambao wanaweza kujengea popote pale, mkoa wowote, Tanzania, Uganda, Kongo, diaspora walioko huko, vifaa unanunua mwenyewe. Sisi mafundi ndio kujengea vizuri, na ujenzi unavyoendelea unaendelea kuratibu ujenzi wako. Kazi yako ifanyike vizuri, kazi nzuri, inapendeza kabisa. Hizi ni kazi za mbalimbali ambazo ni za mafundi wetu. Haya, gharama ya msingi unaweza kuona pale, msingi wa nyumba hii itagharimu around 1,300,000. Itategemea na aina ya fundi, lakini inakwenda hapa around 1,300,000. Gharama ya kuta pamoja na plaster itakwenda around 2,700,000 kwa mtu anataka kujenga vizuri. Inaweza ikashuka au ikapanda kutegemea na fundi wetu ambao utamchagua. Nyingine utaweza kuangalia wewe mwenyewe, makasio mengine utaweza kuangalia mwenyewe. Kwa hiyo hii ni nyumba namba 70, ID namba 7786. Unaweza ukaitafuta ID hapa kuandika 7786 uweze kuipata. Ukiandika hapa 7786 unaweza ukaipata hiyo nyumba hapo. Asante kwa kuweza kunisikiliza. Kwa swali, comment, just niulize chini hapo niweze kujibu vizuri zaidi. Lakini pia kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu. Lakini pia washirikishe watu wengine. Nunua ramani makazi ambayo gharama ya ramani 325,000 unaipata hapo pale pale Tanzania. Mkoa wote unaletewa kwa njia ya Post MS, lakini pia kwa nje ya nchi tunakutumia. Uliyepo hata huko uwe Marekani tunakutumia, kazi yako unaipata vizuri kabisa. Unaweza ukalipia kwa awamu, kwa hamna sababu ya kujenga chini ya kiwango. Asante sana.